So guys, hii ndio room namba yetu.
Wizi.
Hello, can we come in?
Mm. Karibu, karibu.
Yes. Asante.
Mm.
Ooh, okay. So guys, this is our hotel room tour.
Mhm.
Unataka kutupeleka? So ukiingia, of course, lazima umake sure your security lock umelock vizuri, hakuna mtu mwenye anaweza ingia. So ukiingia, first thing ni living room.
Mhm.
Kuna ka dining table for two. I don't know mbona waweke two. For now we are four. We are three na mmoja mdogo, si ndio?
Mm.
And then sasa hivi ndio ka living room kanakaa. Hiyo ni couch, window, sahii ni usiku, katable, TV na ka study table, okay? Na simu na place ya kutengenezea ka coffee, and then wako na ka kitchen kadogo, so they have microwave of course.
Na timu.
Wako na place ya kupikia, yeah, wako na dishwasher, wako na fridge. Hii fridge inafunguliwa na side gani? Oh, hii ni freezer, very clean, yeah. Fridge very clean, yeah. Na hizo zingine ni vitu za kuweka vyombo. Nimeona mpaka wametuwekea hapa hivi dish soap, wako na sufuria, wako na pan. Kesho tunapanga kwenda kununua mayai, nyanya. Hebu tuambie kesho tunaenda kununua nini?
Kununua mayai, nyanya, kitunguu na unga ya ugali.
Hopefully tutapata.
Eh, najua tuwezi kosa unga, lazima tutafute.
Hatuwezi kosa.
Eh, hata kama ni unga bonoko tutatengeneza ugali.
Mzee amemiss ugali. At least kesho tupike ugali ya mayai before tumrudishe Sunday.
Mm. Ah, tengeneza kachai hapa.
Yeah, so this is our home for 2 nights.
Mm.
So umeona living room venye inakaa. By the way, hii kiti ni ile unaweza vuta ikue kitanda. Yeah? Tukibook hii room juu tumebook last minute, si ndio?
Mm.
Ndio upewe weekend pass.
Eh. Yeah.
So tumebook mbio mbio.
Mm.
Hatukujua hao watu. Mimi nikibook waliniambia kuna king size bed yenye tungetoshea watu watatu.
Mm.
Room ya kwanza kwenda ni queen na tuko watu watatu. Hiyo maji iko na kelele. Buda.
Nimefunga, nataka kutengeneza chai.
Tukawaambia mimi, nikawapigia simu nikawaambia haiwezi make. Tuko wengi sana. Ati wakaniambia apparently hawakuangi na king bed kwa hiyo hoteli yote. Na by the way, hiyo hoteli ni kubwa. I'm like, mnakosa aje king bed? So wametu upgradeia kwa hii na the same price na yenye tulibook.
Mm.
Walikuwa wametupea room ya kwanza. So Mungu ni Mungu tu, Mungu tu wako, hatujaongezea pesa. So hapa hivi wako na ka small closet, yeah, ya kuweka tu vitu twako tunye unataka kuweka. Wako na sink hapa hivi, sink ya bathroom ya kuogea nini, ya kuogea mikono, kioo ya kujiangalia, yeah, na sabuni za kuoga mikono, kuna body lotion na hand wash, yeah. And then hapa hivi ni ka small garbage right here. Juu hapa wako na nini? Hapo ni empty. And then tukitoka hapo hivyo tunaingia bathroom. Of course hapa ndio choo iko. Towels wametuwekea. Very clean. Very clean bathroom. Unaona venye ni clean baka bathtub kao. Very clean. Hivyo ndio inakaa. Yeah. Then hapa wako na conditioner, wako na body wash na wako na shampoo na place ya kuhang towel. Yeah, tukitoka hapa hivi unapatana na baby Kaden, say hi. Hi. Say mambo. Mambo. Tukitoka hapo hivyo kwa bathroom, of course wako na kioo. Unaona baby bump. Kioo kubwa ya kujiangalia vizuri. And then after that tunaingia kwa bedroom. Hii bedroom mpaka iko na mlango. Basi tuko na mtoi, tutafunga mlango. Yeah, so ukikuja kwa bedroom, of course nimefunga dirisha juu kuna giza. Kesho ndio nitawapatia tour ya kutoka nje mpaka kufika kwa hii room. But for now nikasema niwafanyie Before tuharibu, okay? Hii nayo ni ya kucontrol, ni conditioner, ati conditioner. Hii ni ya nini? Ya kucontrol, I think, heat ya temperature, yeah. Then ukikuja hapa, they have a big closet right here. Wako na hamper ya manguo chafu, juu kuna laundry huku. Wako na hanger za kuhang nini, kuhang nguo zako. Wako na iron, and then wako na iron board ya ku iron nini zako, and then wako na extra. Okay, ngoja nifungulie hii side. Tufunge hii, then tufungue hii, toa mkono. Hivyo. So hapa hivi wako na hii extra beddings, juu hiyo chair inaweza kuwa bed, okay? And then hapa hivi tuko na safe ya kuweka documents zako, unazifungia hapo, unazilock. And then hii ni cell phone, hii ni phone ya kupigia front desk, housekeeping, maintenance, all those people. So hivi ndio bedroom inakaa. Si mbaya, si mbaya. Yani hatukukuwa na choice. So wako na TV of course, wako na fan huku juu, but ile ndio ya nini, ya air. Okay, wako na heat, cold na whatever, everything hapo hivyo, yeah. And then hapa hivi ukiwa na vitu, kuna more storage hapa hivi, unaweka vitu zako. Okay, so hivyo ndio the whole suite inakaa. Yeah. Hii hatujachukua tu juu ya kutaka, hatukukuwa na choice. Juu hubby waliambiwa lazima ndio wapatiwe weekend pass, lazima wakuwe within 15 miles, right? Si ndio? Kuna places mingi hawawezi enda, so hii ya kwanza yenye tuliona tukafikiria why not. Kumbe hatukujua iko kwa base, hata hatujatoka nje, bado we are still kwa base.
Ah.
So guys, kesho tutawapeleka around. Si ndio? Si tutaenda kuonyesha.
My coffee is ready.
Kai, ushatengeneza coffee? We ni mquick. Ikoaje?
Yeah, drop.
Training mlikuwa mnakunywa coffee? Mi akimbii mpaka vitu zingine naona hubby akikula mpaka nalia. Yaani anakula vitu anasema ni tamu na muangalia like what? What did they do with my husband? Kai, vitu zingine ungekula. Mi nashindwa kukula, aniambia, "Ah, hii ni tamu."
Mimi sasa hata iko na taste.
Kai.
Naweza order hii kila siku.
Aki no wonder nilikuwa nalia. 'Cause I'm like, ah, sitaki kulia hata saa hii. Aki, that's bad.
Hujai kula chakula hazina taste wewe.
Hey, mi sijawahi. Yeah, nilikuwa dhania za boarding ni hazina taste.
Za boarding zilikuwa hata afadhali.
Tamu kabisa.
Ilikuwa githeri, unakula githeri, mahindi, iko na mbosha.
Zilikuwa tamu kabisa.
Mbosha ni nyama.
Jesus. Hawa I think vitu zenye wanakula.
Hii.
Ai. Day one ulikuwa na struggle ya kukula?
Eh.
Ilikutake how long kuzoea?
Seme siku 3 juu ya njaa.
Siku 3? After siku 3 ulikuwa unakula vizuri.
Nilikuwa nakula vizuri sana.
Zilikuwa favorite?
Unasikia, hizo hizi ninakula. Alafu sasa ukikaa hivi unajua unaanza kusikia njaa. Njaa, njaa, njaa.
Damn.
No, vitu dry. Ulikuwa unaona vitu dry siwezi kula na lazima nikunywe na maji. Sasa nakula vitu dry ni nakula chapo.
Hata chapo ungekula hivyo. Ulikuwa unaniuliza chapo na kulanga aje bila nini?
Namaliza chapo 3 saa hii kucheza.
Wow, aki wamebadilisha bwana wangu. Guy.
Nilikuwa unapewa 15 minutes ukule na unapewa hiyo nini na ni dry.
We?
Utakula aje? Kuna saa ingine ilikuwa poa, una at least iko nakuja na kajuo.
Nama.
Kila meal by the way ilikuwa inakuja na juo.
Wow. We? But anyway, guys, tuta catch up na yeye atuambie more experience yake kwa army, si ndio?
Eh.
Tutakuwa na ka sit down hopefully kama tutapata time.
Tutakuwa na sit down. Eh.
Hatutowa promise, but hopefully tukipata time tutakuwa na ka sit down atuambie more of army life.
Lakini hopefully.
Na kama kuna mtu ana join atatuambia advice yenye anaweza wapatia. But for now, my people, thank you guys for watching. Of course, kama mja subscribe to my channel, kindly subscribe, like.
And let me know what you think about this video.
Yay! Yeah, so guys, si tuonaneni Kwa our next video. Najua kuna watu wanashindwa, tulikuwa na hizi nguo the same. And then Baba Kaden anazitoa mbio hizo nguo zake. Amemiss nguo za civilian sana. Anazivalia juu anafaa kuingia nazo mahali. Zikimaliza kazi yake haraka haraka civilian. Anyway guys, thank you for watching. Until next time. Adios my people. Bye bye. Say bye.
Bye.